Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Zonga. Yaani ni kikundi kinachoitwa kwamba watu wema bado wapo wanaishi. Lakini pia Zonga vile vile ni jina la mshikaji mmoja ambaye ndio kiongozi wa kikundi hicho cha watu wema bado wako wanaishi. Kama nakumbuka vyema kabisa, sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Diana alikuwa ameenda kumuulizia bwana mkubwa Zonga kwa yule Mangi, akimwambia kwamba wewe ni mwanaume alafu nasikia kwamba rafiki yako ambaye ni mwanaume wa shoka yupo wapi? Mbona sijawahi kabisa kumuona hata siku moja? Mangi kamjibu kwamba sijakuelewa hapo, unamaanisha kama mimi ni shoga au vipi we dada? Akasema hapana jamani, usinielewe vibaya, tunamaanisha kwamba kuna rafiki yako nasikia kwamba ni mwanaume wa shoka kweli kweli haswa, yuko wapi? Mbona sijawahi kabisa kumuona? Mangi alifikiri katika akili yake ikawa inamwambia kabisa kwamba amtaje jina Zonga, lakini aliona kabisa kwamba kama atataja Zonga basi Dorini hatamuelewa na atamuelewa vibaya. Alijifanya kama vile hajui chochote kile kuhusu huyo mtu. Sikuchanganye sana Zonga yuko wapi? Nasikia kwamba ni rafiki yako sana na sijawahi kumuona hapa. Diana alitoa kauli hiyo ambayo iliwachanganya Mangi pamoja na Dorini wote kwa pamoja walitaka kusema kitu kumuuliza Diana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 4 kama nakumbuka vyema kabisa. Sasa tunaianza sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi ni George Daktani. Huyu ndo mtunzi wa simulizi kali kweli kweli iliyokwenda kwa jina la Roho za Mabinti Sita. Kama umepata kuisikiliza basi najua burudani uliipata ya kutosha. Lakini kama bado, ingia YouTube search Roho za Mabinti Sita utaipata simulizi hiyo tamu kweli kweli. Msimuliaji wako ni yule yule mimi hapa, yani Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix inayomilikiwa na kampuni SMX Group. Na unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu na kama wa nne utakuwepo, basi burudani inapatikana. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama nataka bila kusubiri, yani kuipata bila kusubiria, basi ndani ya SMX app simulizi inakuwepo mwanzo mwisho bila kusubiri na kunaipata huko. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ili kuipata simulizi kwa haraka zaidi na burudani inakuwa inaendelea. Katika sehemu hapa ya 5 tunaanzia upande mwingine kabisa, ni ule upande wa Dr. Jacqueline. Kama mnamkumbuka, ni mwanajeshi ambaye alikuwa amemtunza Dula baada ya kutoroka kule gerezani. Na askari magereza alikuwa ameshafika pale nyumbani kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na ni kwamba askari magereza wale walimzidi nguvu Dr. Jacqueline na kuingia chumbani kwake, lakini cha kushangaza ni kwamba hakumkuta mtu yote humo ndani. Walitoka sura zikiwa zimewashuka na kuomba msamaha kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Dr. Jacqueline hata hakuelewa imekuwaje kuwaje watu wao wametoka bila kumkuta Dula. Alishangaa sana na alikimbilia chumbani kwake kwenda kutazama kama kweli mtu huyo hayupo. Hakumkuta. Moja kwa moja alijua kabisa kama ametoka kupitia dirishani na pengine amekimbia kwenda sehemu asiyoijua. Usiku kulikuwa na baridi kali sana eneo hilo. Dr. Jacqueline hakutaka kubaki kwao, alivaa buti zake za jeshi na kuvaa koti kubwa. Alibeba tochi kisha alifunga chumba chake kwa kufuri na kuanza kumtafuta usiku huo huo. Wazazi wake walimshangaa sana kwamba imekuwaje anakwenda polini usiku kama huo, anaenda kufanya nini? Walijaribu kumsisitiza kuwa polini huko anaweza kukutana na majoka makubwa, lakini wala hata hakutaka kusikia. Moja ya sababu zilizomfanya atoke na kumfuata Dula ni pori hilo kuwa na nyoka wengi sana na wenye sumu kali mno. Alitembea polini huko akiwa anapiga mluzi tu kwa sauti ya juu sana, kama atakuwepo popote pale na sana ingeweza kumsikia na kuomba msaada. Muda ulizidi kwenda, lakini hakufanikiwa kumuona mpaka asubuhi inafika. Dr. Jacqueline alikuwa yuko mbali sana na nyumbani kwao na alichoka kumtafuta. Taratibu, baada ya moyo kukata tamaa, alianza kurudi nyumbani kwao, na baada ya mwendo wa masaa 3 alifika kwao akiwa amechoka sana. Wazazi wake walikuwa bado wanamsubiri tu, na walipomwona maswali yalikuwa ni mengi mno, lakini hakuwajibu chochote. Alijivua mabuti yake na mama yake akaleta maji ya moto ili kuipoza miguu hiyo. Alimkandakanda miguu hiyo kama unavyojua mtoto bwana akiwa peke yake anavyodeka, yani acha tu. Roho yake ilikuwa bado haiamini kama amemkosa Dula. Alikuwa na mawazo, alihitaji sana kuingia chumbani kupumzika. Alisimama na kwenda zake chumbani kwake. Alishangaa sana kumkuta Dula amelala pale pale kitandani. Hakuamini. Alifikicha macho yake kuona kama vile kitu alichokuwa anakiona ilikuwa ni kweli, lakini mambo yalikuwa vile vile. Haraka haraka alifunga mlango kwa ndani na kwenda kukaa kitandani alipo Dula. Alifungulia mziki kwa sauti ya juu mpaka mama yake akashangaa, imekuwaje leo mwanae kawasha mziki kwenye kiwango hicho cha sauti? Unaendeleaje? Aliuliza Dr. Jacqueline na ukaa pembeni ya Dula ambaye alikuwa na tabasamu tu baada ya kumwona mrembo huyo. Salama, nao niko sawa kabisa. And why? Okay. Sorry. And jana ulijificha wapi ule usiku? Nilitoka kwa dirisha lako hapo ilo bati Nilikuwa kifua wazi, so hata sikwenda mbali, niliinama tu hapo hapo chini. Baridi ni kali sana ise kwa kweli. Walipotoka tu hapa nikaingia ndani, hata muda ule ule ambapo navaa mabuti yako nilikuwa nimeshaingia kimya kimya tu ndani. Sasa kwa nini hukuniambia tu, kanipa tabu mimi ya kwenda kuanza kuzunguka maporini huko, kumbe mtu mwenyewe nimekuacha ndani. Nisamehe kwa hilo, nilikuwa natetemeka sana kwa baridi kali. Sikujua hata kwa nini ulikuwa hukunisikia wakati nilipokuwa nikilalamika tu kwa lile baridi. Okay, hebu subiri basi nikuandalie chakula maana utakuwa na njaa sana. Nitashukuru sana dadangu. Dr. Jacqueline alitoka chumbani, lakini alipotoka tu alikutana na mamake ambaye alikuwa anagonga muda wote, lakini hakusikia kutokana na mziki mzito wa sabufa ambao ulikuwa unapiga ndani ya chumba cha binti yake. Vipi leo mwanangu, mbona mziki umeweka sauti ya juu sana? Aliuliza mama yake, kwani ni kitu ambacho hakuwahi kabisa kukifanya mtoto wake hata siku moja. Alipomtazama mkononi alikuwa na kufuri na hakujibiwa swali lake, ila alishangaa tu anataka kufunga mlango. Hey, we mtoto, hata ndicho kuuliza hujajibu, nataka kufunga mlango ili iweje labda? Halafu unaenda wapi tu mpaka umeanza kabisa kufunga mlango wa kufuli? Mama, kwani kuna ubaya nikifunga chumba changu? Hakuna ubaya. Ila haujazoea kabisa na sijai kukuona unafanya kitu kama hiki. Yaani mchana wote huu unafunga chumba chako tu na hauendi popote pale. Vipi mwandani, umeficha nini? Hebu niambie. Humu hamna kitu mama. Na kama kipo basi sihitaji kabisa ukione. Na kujua dakika mbili tu hapa hazipiti tutakuwa umeshaingia chumbani kwangu na ndio maana tunafunga. Yaani leo hii kwenye nyumba yangu mimi unanipangia jinsi ya kuishi? Sio kwenye nyumba yako bwana, kwenye nyumba yetu. Unajua kabisa hapa mimi ni kwetu. Wewe usiniambie hivyo. Nimemaliza, sitaki kabisa kujibizana na wewe. Wewe ni mama na mimi ni mtoto eh. Jack, Jack, Jack. Wewe mtoto una nini lakini? Dr. Jacqueline hakutaka hata kumsikiliza mama yake, alikuwa yuko busy kupika chai kwa ajili ya Dula huku akiongezewa maswali kibao ya kujibu kutoka kwa mama yake. Turudi upande wa Zonga ambaye anaendelea kusimulia. Ndani ya gari Mariamu alikuwa yupo kimya sana na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akiongea. Safari ilikuwa ni ndefu na sikujua kwamba nilikuwa napeleka wapi, ila Mariamu alionekanika wazi anajua wapi tulikuwa tunaelekea. Taratibu tulianza kuziacha nyumba za watu na kwenda mbali kidogo na mji wa Mombasa. Safari yetu ilienda kuishia nje kabisa ya jumba moja kubwa ambalo lilikuwa ni kama kasri la mfalme mmoja hivyo kwa Uarabuni. Lilifunguliwa geti na walinzi waliokuwa wamevalia mavazi ya kijeshi hivi. Wale wakina dada walionyesha vitambulisho vyao tu, kisha gari iliendelea na safari. Ndani kulikuwa na utofauti kidogo, kulikuwa kuna watu wengi na walikuwa wanaendelea na shughuli zao tu za kila siku. Kulikuwa na barabara za rami, masoko, makanisa, misikiti, yani kila kitu kilikuwa kinaendelea humu ndani ya ngome hiyo kubwa kweli kweli. Nilitamani sana kuuliza tupo wapi hapo, lakini niliogopa sana wale akina dada wakaonekana sio wa kawaida hata kidogo. Nilimeza mate tu, sikutaka hata kabisa kufanya kosa ambalo lingeweza kufanya nipoteze maisha. Gari lilifika na walishuka na kumpisha Mariamu ashuke kwenye gari, na baada ya hapo nikashuka na mimi. Alikuja mwanaume mmoja hivi mrefu sana, yani mimi na urefu wangu wote huu, lakini bado yule jamaa alikuwa ni mrefu sana kwangu, hata begani simfikii. Nyuma yake alikuwa amesimama na wanajeshi zaidi kama ya 10 hivi, na kwa muonekano tu alionekana ni kama ruteni wa jeshi hilo. Jamaa alikuwa mbavu na ana sauti nzito sana, akiongea tu katika lugha ambayo hata sikuelewa hata kidogo. Na aliwaamrisha watoto wa kike wale wawili kwamba wanipeleke sehemu ambayo sikujua nilikuwa naenda kufanya kitu gani. Walikuwa ni wazuri sana wa sura, lakini kila nilipokuwa najaribu kujitikisa tu kwenye mikono yao sikufanikiwa kabisa, walikuwa na nguvu haswa. Nikapelekwa kwenye chumba kizuri sana. Hapo nilitupa tu kitandani, nikashangaa wanaanza kushindana kusukumana, na mwisho mmoja alibaki chumbani baada ya kufanikiwa kumtoa mwenzake. Alipanda kitandani kisha akanivua bukta ambayo ilikuwa ndio nguo pekee ambayo ilikuwa kwenye mwili wangu. Nikabakia kama nilivyokuwa nimezaliwa, yani ingelikuwa ni kwenye hali ya kawaida basi ese mtalimbo wangu ungekuwa umeshasimama tayari. Alivua nguo zake za kijeshi na kuziweka pembeni, naye akawa hana chochote kile katika mwili wake. Niliogopa sana hivyo hata mtalimbo wangu haukuweza kabisa kusimama. Alijaribu kunishikashika tu kwa viganja vyake laini, lakini bado mashine haikusimama kabisa, mpaka mwenyewe alianza kujishangaa tu, maana kwa jinsi mtoto wa kike huyu alivyokuwa ni mzuri, kusingelikuwa hata na haja yeye mwenyewe kuanza kunishikashika ili mashine iweze kusimama, wakati tunda naliona kabisa peupe kabisa yana. Oya, najua uko na hofu sana, ila nikwambiage tu kwamba iwapo kama utafeli kufanya mapenzi na mimi mpaka nikarizika, basi utawezaga kuishi eneo hili eti. Ondoa hofu yako, muda ulionao ni mchache sana, hebu fanya maamuzi sahihi, jitahidi tu mpaka nguvu za mwisho kabisa, maana ndio tiketi yako pekee itakayokufanyaga uweze kuishi hapa kama wewe sio mzaliwa hapa eti. Aliongea kwa Kiswahili na kunishangaza zaidi na kugundua kwamba hofu yangu itapelekea kifo kabisa. Nilivuta pumzi na kumtazama mtoto wake, kisha nikawa namvutia hisia akilini ili kurudisha akili mchezoni. Sawa, lakini tajua kama nimekulizisha maana ise hamnaga kipimo nyewe wanawake. Kama utafanikiwa kunilizisha moja kwa moja tu utaelewa lugha ambayo inayozungumzwa ndani ya ngome hii, na ulimi wako tu utakuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza hiyo lugha moja kwa moja. Kivipi? Yaani mbona nichanganya, yani nitaelewa lugha ambayo mimi sijafundishwa? Utaelewa tu maana ise nikifika tu kileleni basi hapo hapo tunawe ulimi na masikio yako utakoshafungukaga na utagundua kitu tofauti kabisa ambacho kwa sasa kimefichwa kwako eti. Sikutaka kuendelea kuuliza, tayari joto la kufanya mapenzi lilikuwa limenipanda. Nikamvuta kwa nguvu akatulia kwenye kifua changu na taratibu tulianza kubadilishana mate huku mikono yangu ikiwa na minyaminya makalio yake laini. Mtu wa kike alikuwa na ushirikiano ambao mwanaume yeyote anatamani kuupata kutoka kwa mwanamke anapokuwa yupo kitandani. Dakika chache tu zilitosha tu kufanya mtalimu wangu kusimama imara kabisa. Mikono laini ya binti huyo ilifanya ni enjoy zaidi na ghafla nikasahau kabisa kama nipo sehemu ambayo hata sijui kabisa. Akilini mwangu nilikuwa naweza kufanya makamuzi tu. Nilimtanua miguu yake nikakutana na tunda moja safi sana ambalo limetunzwa vizuri na maandalizi ya nguvu kutoka kwangu yalifanya liwe tayari kabisa kuliwa. Sikumchelewesha kwani mpaka dakika hiyo alikuwa amesha hama tayari kabisa, na alikuwa ni kama vile anaona nachelewa tu kuanza kulima shamba lake, na tayari mvua ilikuwa imenyesha ya kutosha kabisa kulowesha shamba hilo. Nilichomeka mtwangi wangu ndani ya kinu chake nikaanza kutwanga tu mpunga bwana. Kadri nilivyokuwa nazidi kukumbuka kwamba show kali ndo tiketi ya mimi kukaa eneo hilo, basi bwana nikazidi kumpa mambo mtoto wa kike akapagawa na kujikuta akiwa ananiita majina mazuri mazuri tu yaliyonifanya nizidi kuongeza juhudi. Nilipiga show moja hivi ya kiwango cha juu, yani sikumpa nafasi hata moja ya kuweza kurudisha mapigo. Nilihakikisha kwamba kama tutatoka kwenye ile chumba basi ataambiwa tu kwamba achague kitu kimoja, basi achague kuolewa na mimi bila mahali kabisa. Utamu wa joto la tunda lake bwana ulikuwa unanifanya nisitamani kuweza kuchomoa. Hata nilipokuwa nikimwaga wazungu baada ya mizunguko minne, yeye mwenyewe alikataa kabisa kuendelea na kuomba pambano liishie pale pale. Mwana nilikuwa bado nina nguvu na sikumuelewa kabisa, yani baone tu atake kukimbia tu uwanja we. Nikamshika, nikamrudisha kitandani, nikaanza upya kuzama chumvini kama dakika 10 hivi. Baada ya hapo aisee, hakuwa na ujanja tena, nikamkunja na kumweka mkao wa mbuzi kagoma kwenda. Kisha nilinyanyua na mikono yangu ikashika matiti yake. Hapo aisee, nilianza kuzungusha kiuno kama vile mashine ya kusaga na kukoboa, spidi ikiwa imechanganya haswa. Nilimpeleka mputa mputa mpaka basi yani. Aliomba po, lakini mwana hata sikusikia kabisa. Nilikuwa niko busy kutafuta ushindi wa bao la 5-0. Nilipomaliza tu alikimbia kwenye nguo zake na kutoa bastora na kuninyoshea akisema kwamba kama nitamfuata tena basi atanichapa risasi. Nilicheka sana, lakini wakati nilikuwa nacheka ndipo nikagundua kidonda changu kilikuwa kimechanika na kilikuwa kikitoa damu ambazo sikuwa nimeziona. Maumivu makali nilianza kuyasikia eneo ambalo nililokuwa nimejikunja na kusimama. Maumivu yalizidi zaidi na zaidi. Ghafla Mariamu aliingia akiwa na hofu kama ametoroka sehemu fulani hivi. Tayari alikuwa ameshavaa nguo zile za kijeshi. Alinifuata na kuniomba nikae, akaanza kunitibia. Yule dada alivyotoka bafuni kuoga, Mariamu akamwambia kwamba aondoke haraka sana, na hapo alitii chumbani humo, tukabaki mimi na yeye. Pole sana kwa aliyokukuta, ila sikuaga na jinsi, ila hiyo ni sheria tu ya eneo hili. Lazima tu ufanye mapenzi na waganga ili tu kujua lugha yetu, na kuanzia sasa hivi una uwezo wa kuweza kumuelewa mtu yote ndani ya hili eneo. Aliongea Mariamu kwa kuendelea kunitibia. Alinishangaza kwa kuniambia kuwa nimefanya mapenzi na mganga. Nilishangaa sana. Ina maana yule mtoto wa kike ni mganga? Ya, yule ni mganga tena wa kiwango cha juu sana, na wao ndo wamiliki wa eneo hili. Hapa kiongozi nani? Baba yangu mzazi ndo kiongozi wa eneo hili, na ndo maana watu wale wamekuja mpaka kule kuja kunifuata mimi. Sasa mbona eneo hili limejitenga na watu, nyie mnaishi ndani ya eneo hili kwani labda na asilimia kubwa ya watu eneo mnavaa tu hizi nguo za jeshi? Hayo utayajua tu zaidi kwa sasa hivi na kupasa kupumzika. Mariam alimaliza kunitibia kisha akatoka na kufunga kile chumba. Nilibaki nikiwa nawaza sana kama yale yalikuwa ni maisha au ni ndoto, maana nakumbwa na matatizo alafu ghafla wanatokea watu wa kunisaidia. Akili haijawahi kabisa kumwacha mwanaume salama, hasa anapotoka kufanya mapenzi na mrembo alafu akalala kitandani peke yake. Nilianza kukumbuka jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimkunja mganga yule. Inawezekana akawa ndio mganga mzuri kuliko waganga wote hapa Afrika. Nilijikuta natamani kama ingekuwepo kuna marudio niendelee tu kufaidi tunda la mtoto wa kike. Nilitamani sana kuweza kumuona, nikiamini kwamba kauli ya kwamba ukionja asali unaweza kutamani kuchonga mzinga. Jioni ukumbini kulikuwa na sherehe kwenye ukumbi mkubwa eneo hilo, hivyo nilikuwa nasikia tu kelele kwa mbali, watu walivyokuwa wakishangilia kwa furaha na sauti za juu sana.
Mariamu alikuja kuniambia kwamba baba amezeeka sana, kwa sasa hivi hana mtoto wa kiume, kwani kaka zake wote walikufa wakati wa vita kati yao na makundi ya waasi huko ambayo alikuwa anahitaji kupora himaya hii yenye utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hizo kelele ninazosikia hizo zilikuwa ni watu walikuwa wanashangilia watu ambao wataweza kuchaguliwa kwa viongozi wapya. Kama utaenda kwenda kutazama twende wote basi ukaone, maana kuna kuwaga na burudani nyingi sana. Watu wanachezaga ngoma na vitu vingine vingi vingi tu. Mariam aliongea kwa upole sana baada ya kuniona kama vile sipo kwenye hali nzuri kutokana na ukimya wangu wakati wa maongezi hayo. Sikupinga, alikwenda kuniletea nguo za kijeshi na mimi nikavaa. Da, nilijiona nimebadilika sana. Yaani nilijihisi kama vile nimekuwa ni mwanajeshi ghafla tu, kazi ambayo ilikuwa ni ndoto yangu tangu utotoni. Tulitoka na kuelekea ukumbini. Nilikuta watu wengi sana na ukumbi ulikuwa ni mkubwa sana yani. Tulienda kukaa gorofani, hakukuwa na watu wengi ila tu watu walikuwa wakinitazama sana. Nilihisi kwa sababu nilikuwa na Mariam ambaye ni mtoto pekee wa kiongozi wa eneo hilo. Mbele kwenye steji walisimama wale waganga. Da, hapo nilishangaa pia walikuwa kama sita hivi na wote mapacha, yani hata sikumbuki yupi ambaye nilikuwa nimemnyandua siku hiyo, kwani walifanana kila kitu. Pia kulikuwa kuna vijana watatu wenye umri kama wangu. Mariam akaniambia kwamba wale walikuwa wameingia tatu bora ya kuwania nafasi ya kiongozi mkuu wa eneo hilo. Alitokea mama mmoja hivyo makamo kidogo, na Mariamu akanielekeza kwamba mama huyo ndiye ambaye alikuwa amezaa mapacha hao sita na yeye alikuwa ni mganga mkuu wa eneo hilo. Umeona kile kitambaa pale ambacho ameshika mkononi? Ndio nimekiona. Basi kile akiweka tu chini pale kitanyanyuka chenyewe tu na kwenda kwa mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi baada ya babangu. Yaani kitaenda tu bila mtu kukipeleka? Ndio, kitaendaga kumfunika mtu kichwani, kitakayekuwa kimemfunika ndo atakayekuwa kiongozi wetu kuanzia leo. Nilikaa kusubiri kuona tukio hilo jamani. Mama yule aliweka chini kile kitambaa kisha kilinyanyuka kweli na kikaenda mpaka usawa wa vichwa vyao, kikazunguka kama mara nne hivi. Mara kikaenda juu zaidi ya ukumbi mzima, watu wakashangaa. Na kwa kasi ya ajabu kilikuja na kunifunika mimi kichwani. Sikuamini ile hali imekuwaje, ila nilipofunua tu ukumbi mzima ulikuwa unapiga magoti na kufunika sura zao kwa viganja vyao. Mariam alibaki kwenye mshangao kama mimi. Ilikuwa ni siku ya kwanza tu kwenye eneo hilo, imekuwaje kitambaa kimetua kwangu jamani? Baada ya siku mbili za kumficha Dula chumbani kwake, mwisho wa siku aliamua kuambia ukweli wazazi wake. Hapa tumerudi upande wa Dr. Jacqueline, masuala ya Zonga tutayajua baadaye. Walimshangaa sana kwani Dr. Jacqueline alikuwa bado hajaolewa. Walimshauri kama anahitaji kuendelea kumsaidia mtu huyo basi afanye mpango atoroke naye kwenda naye huko Dodoma. Kijiji kile hakikuwa salama kabisa, kwani askari magereza walikuwa wanafika mara kwa mara, hivyo muda wote ule walikuwa na uwezo wa kuweza kumkamata Dr. Jacqueline. Hakuwa na pingamizi, tayari moyo wake ulishaanza ushaamua kumsaidia Dula. Usiku ulipowadia waliingia kwenye gari wakaiacha Pawaga na kuelekea Dodoma. Walifika asubuhi na kwa kuwa Dr. Jacqueline alikuwa anaishi ndani ya kambi ya jeshi pale Kongwa, waliingia na Dula alianza kuishi ndani ya kambi hiyo. Maisha yalienda taratibu sana kwa Dula, lakini upande wa Dr. Jacqueline aliona siku zinaenda haraka sana, na kwa mara ya kwanza kabisa alijihisi kuwa na furaha kwenye maisha yake. Dula hakumficha Dr. Jacqueline kuwa yeye tayari alishaathirika na alimsimulia kila kitu jinsi mambo yalivyokuwa mpaka akapata ugonjwa huo na sio usiokuwa na tiba wala kinga. Dr. Jacqueline alikubaliana na yote na tayari alikuwa ashampenda sana Dula. Alichotaka kipindi hicho ilikuwa ni kuishi na mwanaume huyo tu maisha yake yote yaliyobaki. Nje watu walikuwa wanamjua kama mtu na mdogo wake, kwani Dr. Jacqueline alikuwa mkubwa kiumri kuliko Dula, lakini ndani ya nyumba ilikuwa ni pika pakua, yani kama mke na mume. Mwaka ulitimia na Dr. Jacqueline alishiba mimba ya jamaa, basi mapenzi yalizidi mara 100 yalivyokuwa mwanzo. Dula alikuwa kila kitu kwa Dr. Jacqueline, yani alikuwa yupo tayari kupoteza kila kitu ila sio kumpoteza mwanaume huyo. Ghafla mshumaa wake wa mapenzi ukazima ghafla baada ya Dula kujikuta tamaa ya kufanya mauaji ilikuwa inamjia kila mara. Alichofanya, aliandika barua na kuondoka nyumbani hapo. Dula aliogopa sana kuendelea kuishi karibu na mkewe, alihisi kwamba ipo siku atafanya mauaji kwa mkewe akiwa hata hajajifungua. Dr. Jacqueline aliporudi aliikuta barua hiyo, aliisoma huku machozi yakimtiririka. Moyo wake ulikuwa upo kwenye maumivu makali sana, na siku hiyo alijikuta akipatwa na uchungu, akapelekwa hospitali kwenda kujifungua mtoto wake wa kike, jina akamuita Dalifina. Maisha ya kulea mtoto bila baba yalikuwa ni magumu sana kwake, hasa ukizingatia vile ambavyo alikuwa akimpenda mwanaume huyo.
Kila siku alikuwa anamwombea huko aliko Mungu aubadilishe moyo wake na siku moja aweze kurudi nyumbani. Dr. Jacqueline alikonda mwili wote wa unene ukapotea, mawazo yalikuwa yakimzidia muda mwingi, alikuwa akilia tu kwa akiwa anashika tu picha ya mumewe. Siku zikaenda sana, hatimaye miaka miwili ilipita bila kusikia simu wala chochote kutoka kwa Dula. Siku moja akiwa anaingia tu hospitali alishangazwa na miili ya watu watatu ikipelekwa mochwali asubuhi yote hiyo. Alipoulizwa kuhusu kifo cha watu hao alijibiwa tu kwamba tenda wema nenda zako, na wema bora umfanyie mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu hapa hata usijaribu hata mara moja. Hapana. Ile miili unayoiona pale ni familia moja. Inasemekana kwamba kuna kijana alisema kwamba hana familia, wakampokea tu wakaishi naye tu mwaka wa pili sasa. Alikuwa akiwasaidia kazi ya nyumbani. Sasa jana usiku familia ikiwa imelala tu, inasemekana kaamka kachukua cheni soka wachinja nyumba nzima, familia yote yani, kawakata shingo. Yani ile mioyo jinsi ilivyoichana chana huwezi kabisa kuitazama mara mbili, na kama utaitazama basi hautokula nyama tena. Mmoja kati ya madaktari ambao waliulizwa na Dr. Jacqueline waliamua kumjibu kwa upana zaidi. Dr. Jacqueline mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio, alihitaji kujua zaidi kuhusu kijana huyo hata kwa sura tu. Aliuliza hapa na pale lakini hakufanikiwa hata kidogo, mpaka jioni alipokuwa amekaa nyumbani kwake. Akiwa chumbani kwake alisikia sauti ya mfanyakazi wake ikimuita sebuleni. Alikimbia na kwenda ukuta sura ya muuaji huyo imepatikana, ni mtu ila mtu mwenyewe hajulikani yuko wapi. Kama akili yake ilivyomwambia ndivyo ilivyokuwa, alikuwa ni yeye mwenyewe Dula. Japo alihitaji sana kuficha sura yake kwa kufunga ndevu nyingi, lakini bado alimgundua. Dr. Jacqueline alimjua mumewe kuliko mtu mwingine yote yule. Alitamani sana kwenda kutoa taarifa, lakini kila alipokuwa anamtazama mtoto wake moyo ulikuwa unamsita kabisa. Alimuita Delphine na kumkumbatia, kitu ambacho hata mfanyakazi wake alibaki ameshangaa kwa nini bosi wake afanye kitu kama kile. Dr. Jacqueline aliamua kulifumbia macho hilo, ila moyoni alikuwa anaumia sana kwa kuhisi jamaa anaweza akafa kabla hata hajamuona mtoto wake. Upande wa Dula damu ilishamkolea, alitamani kumwaga damu muda wote. Alifanya mauaji ya watu wengi sana, tena kikatili mno. Dodoma aliogopeka, watu saa moja wakawa wanaogopa kutoka nje. Polisi walizagaa kila sehemu kumtafuta, lakini hawakuweza hata kumpata. Dula aliendelea kuzipoteza roho za watu wasiokuwa na hatia. Alipoua na kuiona damu, moyo wake ulikuwa unafurahi sana, lakini alisharibiwa kisaikolojia. Hello? Zonga. Ilikuwa ni sauti nzito upande wa pili wa simu baada ya dada mmoja hivi kupiga simu hiyo na kupokelewa. Watu wema bado wapo na wanaishi, alijibu dada huyo kwa sauti ya upole sana, akionekanika kama vile alikuwa anaumwa au ana tatizo, matatizo yalikuwa yamemzidi. Yes Jack, niambie. Dodoma inavuja damu na bado mpo kimya tu, kwa nini lakini? Bosi hayupo ni wiki sasa, kwa hiyo hatuna kazi tunafanya hapa eti. But hili tatizo linaenda mwezi, unasemaje kwamba hayupo? Hebu niambieni tu kama kwa sababu tu nilijitoa tu basi ndo hamwezi kabisa kunisaidia. Okay, nenda kwenye point, unataka tufanye nini Jack? Nataka mtu huyo akamatwe. Halafu akisha kamatwa afanywe nini? Naomba usibaki hata mfupa, maana huyo sio binadamu tena, ni shetani. Idadi ya watu waliouawa mpaka sasa hivi imeshafika 36 na bado leo na kesho. Okay, kazi yetu sisi ni kumkamata tu, hiyo adhabu utakuja kutoa mwenyewe. Sawa. Simu ilikatwa na mpigaji alianza kulia tena. Alikuwa ni Dr. Jacqueline, alikuwa ameshamkabidhi Dula mikononi mwa watu wema. Kiufupi habari yake ilikuwa imeisha, hawakuaga watu wa mchezo kama tunavyowafahamu. Dr. Jacqueline alikuwa ni miongoni mwa watu wanaounda kundi hilo, lakini alijitoa miaka miwili iliyopita baada ya Zonga kumwambia kwamba amkabidhishe mumewe kwenye vyombo vya sheria, lakini Dr. Jacqueline alikataa na kuwaomba sana wamwache huyo mtu kwani ni roho yake yeye. Kutokana na kulitumikia kundi hilo kwa muda mrefu, Zonga aliamua kuacha maisha yaendelee, na aliyokuja kutokea mbele ndio hayo, wamepoteza watu 36 na bado usiku huo ataua tena kama bado atakuwa hajatiwa mikononi. Daniel Kavubaya, huyu ni mtu mwingine ambaye alikuwa ameunda kundi hili la Zonga. Basi baada ya simu ya Dr. Jacqueline kukatwa tu, simu ilipigwa kwake na mara moja aliingia Dodoma usiku huo huo kwa usafiri wa pikipiki yenye uwezo mkubwa kutokea Dar es Salaam. Alichukua chumba kwenye hoteli moja kubwa iliyopo mjini hapo na kujipanga kabisa kufanya kazi yake kutakapokuwa kumekucha tu. Kumpata mtu kama huyo kwao ilikuwa ni kazi ndogo sana, kwani alihitaji alama za vidole tu ambavyo ataziacha tu kwenye mwili wa mtu atakayemfanyia mauaji mara ya mwisho. Na kweli kulipokucha tu alipatikana mtu amekufa nyuma ya stendi ya mabasi. Daniel Alikuwa ni mtu wa kwanza kufika eneo la tukio, akachukua kilichokuwa kimemleta na kutoka eneo lile, na watu hawakuacha kumshangaa. Akarudi mpaka chumbani kwake na kuingiza alama zile moja kwa moja zilisoma, na alikuwa ni muhusika kamili kabisa. Alichokifanya ilikuwa ni kumtafuta wapi yupo. Kitu kilichomshangaza hata yeye ni kwamba jamaa alikuwa bado yupo hatua chache kutoka ulipo mwili. Kwa hiyo moja kwa moja alijua kabisa wakati anaupima ule mwili jamaa alimuona, na alikuwa hajavaa kitu chochote ambacho kingeweza kumziba usoni. Aliwaza afanyaje, akaona kwamba isiwe tabu, ngoja aende tu akamtizame kwanza mtu mwenyewe jinsi alivyo, kisha atajua kwamba anafanyaje. Akabeba kifaa chake ambacho kilimuonesha moja kwa moja wapi alipo Dula. Alipofika tu kabla hata hajaweka stendi ya pikipiki, Dula alifika hapo hapo alipo na kumgusa begani. Najua unayemtafuta hapa sio mtu mwingine ila mimi. Sasa hebu naomba tu kitu kimoja, ukamwambie bosi wako ambaye anajiamini sana mpaka akakutuma uje kunikamata mtu mafia na ninja kama mimi. Bora hizo pesa angenunua pipi tu akala watoto mnaowalea, ila mimi nitawamaliza na mtaisha. Dula aliongea kauli za kujiamini sana na kutisha, akijua fika kabisa Daniel ataogopa. Umejuaje yote hayo? Nisijue, kwani kazi ninayofanya ni ndogo? Pale ambapo ulipoinama tu kupima ule mwili ndipo nilipogundua kwamba wewe umetoka kwa Zonga. Kwanza pikipiki yako tu ilipoingia tu nikajua kabisa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Na ulipoinama tu nikaona kabisa ule mchoro ambao ulikuwa uko kiunoni mwako. Nikajua kabisa tu kwamba wewe ni wale wale. Okay, mimi sitaki kukusababishia maumivu makali ambayo pengine hautapona kama itatokea kwamba mke wako atakusamehe. Panda kwenye pikipiki twende zetu tu ukasubiri adhabu. Aisee, mimi sio kinyo. Kabla hajamaliza kauli alikutana na ngumi moja nzito ya shingo, alitupwa mbali kidogo, akanyuka tayari alikuwa yuko mikononi mwa mnyama mkali Daniel. Alichokifanya Daniel ilikuwa ni kumtekenya tu shingoni kama alivyofundishwa kwenye mbinu zake za mapigano, na jamaa kalegea na kujikuta hajielewi kabisa yani. Haraka haraka alimpakia kwenye pikipiki na kuchomoka naye eneo hilo, huku nyuma akiacha simulizi tu kwa watu jinsi jamaa alivyokuwa ni mwepesi na ana nguvu balaa. Majira ya mchana, Dr. Jacqueline akiwa katoka zake tu kwenye kazi yake alipokea simu ikimtaka saa 6 usiku awe amekwenda kutekeleza adhabu ambayo alitaka Dula apatiwe. Mashine ya kusaga vyuma chakavu ilishapatikana na humo ndimo alimokuwa anatakiwa kudumbukizwa mtu huyo ambaye alishageuka kuwa mnyama mkali wa porini. Dr. Jacqueline hakuamini kama siku hiyo hiyo jamaa amepatikana. Haraka haraka alimtafuta Daniel na kumuuliza, na Daniel alichokifanya ilikuwa ni kumtumia tu picha. Majonzi yalirudi tena kwenye moyo wa dada huyo ambaye alikuwa na furaha kwa kipindi fulani hivi. Muda ulienda haraka sana, jua halikuchelewa kuzama, kiza kikaingia na saa 6 ilifika akiwa hajala kitu chochote dada wa watu. Alijiandaa kisha akaingia kwenye gari kwenda huko alikokuwa anamsubiri. Aliendesha gari huku picha na matukio ambayo aliwahi kufanya na Dula kipindi ambacho waliishi kama mke na mume yalikuwa yakijirudisha kichwani kwake. Alifika eneo la tukio, hapakuwa na mtu ila kwa mbali alimuona Dula akiwa kafungwa kwenye mbuyu na mashine ya kusagia vyuma chakavu ilikuwa iko pembeni yake. Hiyo ilikuwa na maana kwamba alichokuwa anatakiwa kufanya ilikuwa ni utekelezaji tu wa kile alichokuwa ameahidi. Alishuka kwenye gari na kwa hatua taratibu kabisa sana alitembea kwenda ulipo mbuyu huo. Usiku wa kutisha zaidi kwenye maisha yake, mwanaume aliyefanikiwa kuleta furaha kwenye moyo wake ndiye huyo aliyekuwa amepokonya furaha za familia kibao yani. Huruma na mapenzi aliyokuwa nayo juu ya mtu huyo ilihitajika kuwekwa pembeni ili tu kuokoa nafsi za watu waliokuwa wakiuliwa kwa mkono wa mtu huyo. Basi tuache sakata la bwana Dula tuende upande wa bwana Chenko. Bado Chenko pamoja na watu wake walikuwa wakitetemeka tu na kuogopa hatua za mtu huyo, na kwa dakika chache tu mtu wa kwanza alidondoka baada ya kuzungushwa kichwa. Hapo walichanganyikiwa na kuanza kuomba msaada ili waliopo nje waje kusaidia, lakini walichelewa, milango ilikuwa imeshafungwa. Nondo moja ikatumika kupasua mafuvu ya watu wawili na kufanya ubongo wao kumwagika, kisha ilipitishwa kwenye koromeo la mmoja kati yao, kisha ukimya ukatawala. Taa ikawaka na kilichoonekana hapo ilikuwa ni zaidi ya mauaji ya kutisha. Chenko aliogopa na kuanza kupiga risasi ovyo ovyo huku akimuita Zonga ajitokeze kama anajiamini. Njoo mbwa wewe, njoo mtoto wa malaya wewe, nasema hivi, njoo, mbona unakimbia? Unakimbia? Chenko aliongea kwa hasira sana huku akipiga risasi kwenye paa la nyumba hiyo. Maratazi kazima tena. Na hapo sasa Chenko alijikuta akijikojolea tu, maana alikuwa anapiga kelele bila kujua kama mtu huyo ni wa namna gani hata. Umeniita, nimerudi.
Sauti nzito ya mwanaume ikasikika tena, huku viatu vyake kama kawaida vilisikika vikiwa vinamfuata Chenko alipo. Kwa mara ya kwanza Chenko alitamani dunia immeze tu, maana hakujua atafanywa nini na huyo mtu. Najua kwamba najiuliza kwa nini nimeua watu wako uliokuwa nao ndani na wale wa nje pia, alafu wewe nimekuacha. Ila nataka tu ujifunze kitu kimoja hivi. Mali hazitafutwi kwa nguvu ya vyombo vya moto. Na kuacha leo kwa kuwa yupo mtu ambaye anahitaji kulipa kisasi kwako kuliko mimi. Sasa fanya maiti hizi zote uzibebe na hapa usirudi tena. Siku ukija kurudi tena, hiyo ndio itakuwa ni siku yako ya mwisho kabisa wewe kuishi hapa duniani. Nimemaliza, fanya haraka kabla polisi hawajafika eneo hili uwe umeshapotea. Alipomaliza kuongea hivyo, hatua zake zilishia kwa mbali na taa zikawaka tena. Chenko sasa aliamini maneno ya Hansi kuwa Zonga hakuwa mtu wa kawaida. Haraka haraka alibeba watu wake na kuweka kwenye gari kisha akaondoka na gari aliyokuwa amekuja nayo. Alifika nyumbani na kukimbia kwenda kumuona Hansi. Alimkuta hana hata hofu, amekaa tu akitazama movie sebuleni. Alishia kushika kichwa na kusikitika tu kwamba ni kweli angesikiliza tu ushauri wake kuliko walichoenda kukipata huko. Watu wake wanne walikufa kifo kibaya sana, huku wengine wanne wakiwa hajui hata miili yao iko wapi. Alisimulia kila kitu, jinsi mtu jinsi alivyokuwa amewashughulikia, na alikubali kwa kinywa chake kabisa kwamba hajawahi kuona muuaji kama Zonga. Kwa hiyo umesema kwamba alizima taa kisha ilipokuja kuwaka hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amesema zaidi yako? Akauliza Hansi akionekana kushangazwa pia na kitu hicho alichokuwa anakielezea nini bwana Chenko. Ndio, yani hata dakika mbili hazijaisha tu alishawamaliza. Twende kawaone. Walitoka nje mpaka kwenye gari kisha kaonesha maiti za watu wale watu wake jinsi zilivyo. Sasa hapa ndo unasema kwamba umekutana na Zonga? Ndio. Hapana, huyu ni mtu sio Zonga. Kwa nini unasema hivyo? Niamini mimi, huyo sio Zonga. Yaani kwanza ana uwezo mdogo sana, hawezi kabisa kufika hata robo ya uwezo wa Zonga. Hebu niambie Zonga yeye yukoje? Huyo Zonga yukoje? Zonga? Hansi alikuwa bado anazidi kumchanganya Chenko kumwambia kwamba mtu ambaye amepambana naye siku ile hakuwa Zonga mwenyewe. Chenko aliogopa sana, akafikiria sasa kama mtu yule alivyo ni hatari na sio Zonga, je huyo Zonga mwenyewe yupoje sasa? Nikwambie tu kweli bwana, Zonga hapigani gizani hata siku moja. Na kama ikitokea amezima taa wakati wa kupigana, basi macho yake uwaga ni kama yanawaka hivi. Akishafikia hatua hiyo, basi hakuna mtu ambaye anaweza kupona, maana anakuwaga tayari ameshabadilika na kuwa ni Zonga mwenyewe kabisa haswa. Braza, narudia tena, Zonga akizima taa hakuna mtu ambaye anaweza kupona kati yenu, hakuna. Anza akamwambia Chenko ambaye alibaki akishangaa tu na kujua kwamba mtu ambaye alitaka kupambana naye sio wa kawaida kama alivyokuwa nadhani. Kuna wakati polisi fulani walikuwa wanamnyanyasa sana mama mmoja hivi muuza pombe haramu. Zonga alienda akakutana na mmoja kati yao kisha akamwambia kwamba kile kitu anachokifanya hajakipenda kabisa yani. Sasa unajua kama polisi wetu tena wakiwa ndani ya sare zao bwana, walimshushia vilungu sio vya kawaida yani. Ikawaje sasa? Alifuata yule mwingine na kumwambia kwamba mwenzake alikuwa amempa onyo, lakini alichokipata ni vile tu vilungu vya kutosha. Huyo mwingine naye alimkamata na kumweka ndani kama siku tatu hivi bila kula, kisha wakamwachia. Hebu malizia hadithi basi, mbona katisha katisha bwana? Okay bwana, basi Zonga aliwacha wakaendelea tu kumnyonya tu mama wa watu pesa ndogo sana ambayo alikuwa anaipata, wale walikuwa wanachukua yote. Hasa kipindi hicho tulikuwa tunaishi makao makuu kabisa, yani alikuwa bado hata hajahamia kule Uswazi yani. Watu wake walimwambia kwamba tuwashughulikia watu, alikataa kata kata, akasema kwamba nataka tu siku akitoka tu atoke kama mnyama yani. Mimi sikuelewa kabisa kwamba nini alikuwa anamaanisha. Basi bwana, ilipofika muda wenyewe alinichukua na kuniambia kwamba niende nikaone kitu ambacho atanifanya siku nikitumia utajiri wangu vibaya. Yule mtu hafai kabisa, yule mtu sio kiumbe wa kawaida nakwambia. Ilikuwaje nilipofika huko? Tulienda tukakuta polisi kama sita hivi pale kituoni kwao. Akauliza kwa sauti ya ukali kabisa sana kwamba ile dhuluma ambayo anayofanyiwa yule mama pale hawaioni au wameamua kabisa tu kuimezea mate tu na kukaa kimya. Polisi wengi wanajua kama eti ni Watanzania tunaogopa sana bunduki, si ndio? Basi walianza kutishia kumpiga risasi. Zonga akamwambia kwamba kama kuna mtu anajiamini athubutu kupiga risasi ikampata yeye. Polisi mmoja bwana kweli akafyatua risasi aise. Cha kushangaza ni kwamba hazikumpata yeye, zilienda kumpata yule mama muuza ile pombe haramu. Maskini. Kumbe yule mama alikuwa amekuja pale kumwambia Zonga waache tu polisi hao baada ya kusikia kwamba maneno ya watu kwa Zonga alikuwa ameenda kituo cha polisi kumtetea. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kwangu kumuona mtu anawaka macho mfano wa wale wanyama wanaokuwa wanawaka macho usiku. Alimlaza vizuri yule mama, kisha kilichofuata hapo aisee, taa zote za eneo hilo zilizimika.
Kilichokuja kufuata hapo zilikuwa zikisikika tu sauti za watu wakitoka wakikata roho yani. Polisi zaidi ya 12 wote ndani ya dakika 10 tu alikuwa ameshawachanisha vichwa na kiwiliwili. Taa zilipokuja kuwaka eneo hilo lilionekana ni kama vile uwanja wa vita. Miili ya watu ilikuwa iko chini na hakuna hata polisi mmoja ambaye alikuwa amebaki akiwa yuko hai kituoni hapo. Niliogopa sana. Nikahisi kwamba yule sio mtu bali alikuwa ni jini kabisa. Alitazama kulia kama vile kuna aliyekuwa amebaki, hakuna hata mtu mmoja zaidi yangu mimi. Akarudi kwenye gari kisha tuliondoka na kurudi makao makuu. Tangu siku hiyo bwana, niliamini kabisa kwamba hakuna mtu anayeweza kumua Zonga hata kama ataenda na bunduki au zana yoyote ile ya vita. Du, kwa hiyo mimi nilikuwa napima maji kina cha bahari kwa miguu yote miwili. Pole, fanya hii miili ya watu wako hapa ukaizike, maana hakuna jinsi. Umejaribu kugusa moto na umewaunguza sasa. Chenko alikuwa hana jinsi, alichokifanya ilikuwa ni kufungua moja kati ya mashimo yake na kudumbukiza miili ya watu hao na kuendelea mambo yake. Ghafla alikumbuka kauli moja ambayo ilianza kumtatiza kidogo. Sijakuwa wewe kwa sababu kuna mtu ana kisasi na wewe kuliko mimi. Kauli ya mtu yule ikamrudia kichwani mwake mara kibao. Hakujua mtu huyo ni nani. Alitoka na kwenda kwenye chumba cha Hansi ili kuongea naye. Tayari alishaingiwa na mashaka juu ya mtu huyo. Aliwajua sana watu wa muungano wa Zonga, pengine na ye alikuwa ni mmoja kati yao. Alibeba bastola yake na kwenda kumhoji baadhi ya maswali ambayo iwapo kama atagundua jamaa anayajua hayo mambo, basi atamuua hapo hapo. Basi bwana, turudi upande wa Dorin na Mangi. Walikuwa wameshikwa na kigumizi wasijue kitu gani waseme mbele ya Diana ambaye alikuwa amebaki akiwaangalia tu jinsi walivyokuwa wanamshangaa. Mangi alichekesha ili kuua so, lakini bado Diana alikuwa ameng'ania kutaka kujua wapi alipo mwanaume huyo wa shoka. Mangi alianza kufunguka kila kitu kuhusu mtaalamu Zonga na jinsi anavyoishi maisha magumu na ya kusaidia watu kila siku. Mangi aliweka wazi kila kitu huku Dorini hakutaka kung'oka hapo. Alitamani sana kuweza kujua Diana anataka nini kwa Zonga. Kwa nini unamtafuta Zonga wa nini labda? Au unamjua Zonga mwenyewe? Aliuliza Dorini alionekanika kuwa na hasira zilizopitiliza, na kwa kuwa Diana alikuwa mtaalamu wa kuisoma saikolojia ya mtu, basi alijua moja kwa moja moyo wa Dorini ulikuwa unaungua ndani kwa ndani. I know about it but don't worry. Siwezi kabisa kumchukua mtu wako. Nilitaka tu kujua tu mwanaume huyo ambaye anasifiwa na kila mtu hapa mtaani, mbona simuoni halafu? Ghafla Diana alitoka dukani hapo kwa kasi kweli kweli ajabu, na akasikia mlio wa risasi kama mara mbili hivi. Ndio walikuwa ni wanaume wawili wakiwa na bastola mikononi mwao. Walikuwa wamekuja hapo kumfuata Diana, lakini tayari alikuwa ameshawakimbia. Risasi walizokuwa wamepiga haikumpata Diana, ila zilimpata Dorin ambaye alienda chini moja kwa moja. Jamaa alimuungia Diana huko akipiga risasi ovyo ovyo, na Diana alikuwa yuko kasi kwa kuwa mitaa hiyo alikuwa ameijua kwa kipindi hicho. Alienda mpaka kwake. Mpambanaji mmoja hatari sana huyo hapa alikuwa amechukua kisu tu na aliona kwamba kinamtosha kuweza kuwaua wale wote wawili. Alivaa maski usoni kisha akachomoka humo ndani na kwenda kuonana na hao ana kwa ana. Risasi zilikuwa zimeisha kwa kupiga piga hewani na kuwafanya wananchi kukimbilia ndani ya nyumba zao. Aliwatazama vizuri kabisa, hakuwajua na aliona kabisa kwamba walikuwa ni watu ambao walitumwa kumuua na sio kufanya kitu kingine chochote kile, na ndio maana walikuwa wanamshambulia kwa kumlenga kabisa. Alichokifanya, alijipanga kuwakabili na alikuwa na shabaha za kiwango cha juu. Hapo kwake alikuwa amebaki mtu mmoja tu, yule mmoja alikuwa ameshamhesabia kama ameshammaliza tayari. Akarusha kisu kwa kasi ya ajabu, kilienda kuzama kwenye shingo ya mmoja wao. Alienda akaruka sarakasi, akazunguka hewani, akatua kwa magoti begani mwa mtu huyo, kisha akapiga ngumi moja nzito kichwani mwa mtu huyo. Habari yake ilikuwa imeishia hapo hapo. Aliwatizama akawakuta na alama fulani hivi shingoni mwao. Alitoa simu yake na kuwapiga picha watu wao, kisha akaweka mfukoni na kurudi nyumbani kwake haraka kabla wananchi hawajamshtukia. Alibadilisha nguo na kukimbia mpaka dukani kwa Mangi. Alikuta Dorini yupo chini anahema kwa tabu sana. Haraka haraka alimbeba na kuita taksi iwawaishe hospitali. Basi bwana, turudi kwa mtaalamu Dula. Dula bwana alipoona kwamba aliyekuja mbele yake alikuwa ni mwanamke ambaye ana moyo dhaifu sana kwake, alianza kumshawishi kwamba amfungulie, akimwahidi ataacha kabisa kuua watu na maisha atarudi kabisa kwenye hali yake ya kawaida. Dr. Jacqueline alicheka sana, aliona kama vile Dula alikuwa hajui mtu huyo yupo vipi labda. Dr. Jacqueline alichukua shoka ambalo lilikuwa liko pembeni yake akamsogelea. Nilikuwa mtu katili sana wakati bado nikiwa nawatumikia watu wema. Nilikuwa sifai, na siku ambayo niliyoamua kuacha ukatili ndio siku ambayo nilianza kuwasaidia watu nje ya makao makuu. Leo nataka nikuoneshe kwamba mwili wa mtu una hisia za maumivu.
Dr. Jacqueline alimzongoneza maneno hayo Dula, kisha akarudi nyuma na kumwambia kwamba anaomba ruhusa yake ampe somo kidogo. Mke wangu nione huruma, mimi ni mzazi mwenzako na tunaweza kabisa kuyaongea haya yakaisha kabisa mama. Dula alianza kujitetea kwa mke wake, lakini alikuwa ameshachelewa. Ile roho mbaya aliyokuwa nayo Dr. Jacqueline ilikuwa tayari imeshamwingia tena. Huruma ilikuwa iko kilomita zaidi ya 100 kutoka hapo alipo. Dr. Jacqueline aliyeshoka kwa nguvu kweli kweli akalitoa begani mwa Dula na kuondoka na mkono wote. Aliwasha mashine ile ya kusagia vyuma chakavu, kisha alifuata ule mkono na kuulishia ndani yake katika mashine ile. Dakika haikuchukua tayari ulisagika kabisa. Dula alipotazama na kuona mwili wake ulivyokuwa unatoa damu, aliogopa na kupiga kelele. Ah, sitaki hizo kelele bwana hapa. Nitakupasua hicho kichwa sasa hivi alafu nione kama utaongelea nini hapa. Dr. Jacqueline aliongea kwa akiwa anawasha sigara yake na kuanza kuivuta, akimwacha jamaa apate kuanza maumivu ya kukatwa mkono. Alipoona amepiga pafu za kutosha akasogea, kisha kanywa tena ile shoka na kulichomeka kifuani kwa jamaa. Hakutaka kulichomoa, liliacha hapo hapo, kisha akaendelea kuvuta zake sigara. Dr. Jacqueline kweli alikuwa ni katili, maana upasuaji ambao alikuwa anamfanyia Dula bila sindano ya ganzi ulidhihirisha jinsi gani alikuwa ni mnyama zama zake. Alipomaliza kuvuta sigara yake alichomoa shoka hilo na kuanza kumkata kata miguu pamoja na mkono uliokuwa umebaki. Alipomaliza alimbeba na kumdumbukiza kwenye mashine mwili wote, na sasa alisagwa kila kitu. Shughuli ya Dula ikaishia hapo. Dr. Jacqueline alizima mashine kisha akavua nguo zote zile na kurudi kwenye gari yake. Aliwasha gari na kurudi mpaka nyumbani kwake. Alipofika alikuta mazingira tofauti sana. Aliingia ndani na kukuta maiti ya mfanyakazi ikiwa iko sebuleni. Alionekanika kupigwa risasi. Alikimbia haraka kwenda chumbani kwa mtoto wake, hakumkuta. Alishtuka sana. Alianza kuita nyumba nzima bila mafanikio. Simu yake ilianza kuita na namba ilikuwa ni ngeni. Alichukua simu na kuweka sikioni kwa mbali, akasikia sauti ya Dula akicheza na mtoto wake. Alishangaa sana, mbona kama Dula ametoka kumua siku hiyo, imekuwaje akawa tena yuko hai tena? Lo. Hebu tuache hiyo hapo bwana. Tuje upande mwingine, tutajua tu baadaye mambo yalienda vipi. Gold Rand au ardhi ya dhahabu. Naam, hiyo ndo jamii ambayo ilikuwa imepiga magoti mbele yangu kasoro tu waganga pekee pamoja na Mariam. Huyu ni Zonga anaendelea kutusimulia kile kisa cha kule nyuma ndani ya nchi ya Kenya. Kasoro Mariamu ambaye bado alikuwa ameshangaa kama nilivyokuwa nashangaa mimi. Kwa dakika kadhaa nikiwa sielewi nini cha kufanya, maana yalikuwa ni kama maajabu tu. Walianza kusema hivi, uishi miaka mingi mfarume, uishi miaka mingi tajiri wetu. Walisema hivyo wakirudia rudia tu maneno hayo, kwa kweli yalinichanganya sana. Kuanzia hapo hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kunigusa zaidi ya waganga pekee. Walipanda juu kuja kunichukua na kunipeleka mpaka mbele alipokuwepo babake Mariam. Mzee wote ali macho yake alikuwa ameishiwa na nguvu za kuona. Alinitazama lakini hakuona kabisa kama amefanikiwa kunijua. Alinitazama tena na tena, mwisho aliniomba kwamba nisogee ili aniguse. Niliposogea, aliponigusa tu mzee huyo alikufa mikononi mwangu mimi. Jamii yote ilimlilia mzee huyo ambaye alionekanika kuongoza eneo hilo kwa kipindi kirefu mno. Katika siku ambayo nimewahi kuishi zinatisha maishani mwangu, basi ni ile siku, maana nilikuwa niko mbele ya watu ambao sikuwajua na 90% walikuwa ni wanajeshi. Mariamu alinipa ishara kwamba nitangaze kuwa siku inayofuata mazishi yatafanyika, na mimi nikafanya hivyo, na watu wote walitoka na watu maalum wa kufanya mazishi waliingia na kumbeba mzee yule na kuondoka naye. Siku iliyofuata niliongoza mazishi ya kiongozi huyo, na tangu hapo sasa nilitakiwa kuanza mafunzo ya kuwa kiongozi wa eneo hilo. Nilipelekwa mpaka eneo la chini ya ardhi, na huko kulikuwa kunafanyika mambo yote ya ulinzi na mafunzo ya mapigano ya kiwango cha juu sana. Nilianza mazoezi na kufundishwa sehemu zote ambazo natakiwa kuzilinda ndani ya mwili wangu na sehemu zote ambazo nikimpiga mtu mara moja tu anakufa papo hapo. Mazoezi yalikuwa ni magumu sana, japo nilikuwa tayari nimeshakuwa ni kama kiongozi mkuu tayari, lakini nilitakiwa kufanya mazoezi hayo bila kujali cheo changu. Nilifundishwa jinsi ya kuipata kasi ya kuweza kupigana mpaka na watu ambao wanatumia nguvu za kichawi. Yaani nilikuwa nimekamilika balaa. Mwisho kabisa nilitakiwa kupigana na mtu ambaye kati yangu na yeye mmoja lazima afe, ili mmoja atakayetoka ulingoni hapo ataendelea kuishi. Sikupinga, japo Mariam alikuwa na hofu kubwa sana, lakini mimi nilimwambia kwamba niko sawa kabisa, hata asiogope. Mtu huyo bwana alikuwa na tetesi ya kuua watu wengi sana huko nyuma, kwa hiyo nilitakiwa kupigana naye kwa akili kubwa sana, la sivyo nitapoteza tu maisha, na watu wa kule chini kwao hawakujua chochote kile kama mimi ndio kiongozi wao tu mkuu waliokuwa wamenichagua, Nimepelekwa pale tu kupata mafunzo. Nilipanda ulingoni nikapambania uhai wangu. Jamaa alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Alikuwa na uwezo mpaka kupotea nisimuone. Nilipata wasiwasi kidogo, lakini nilijipa moyo tu zaidi baada ya kukumbuka kwamba niliitwa tajiri. Nilitaka sana kuona utajiri wangu uko wapi. Pambano likaanza, nilichezea kichapo cha hali ya juu sana, nikashindwa kabisa kuona mbele, na hapo jamaa akaanza kupotea sasa. Nilihisi kifo hichi hapa kabisa. Nikafumba macho, nikawaza cha kufanya haraka haraka. Nikaona kwamba nipigane kwa hisia tu, macho yalikuwa yameshindwa kunisaidia na kunisaliti kabisa. Kwa mbali nilisikia Mariamu akiwa ananiambia kwamba nilale chini, jamaa atashindwa kupigana na mimi kwani atakuwa hanioni. Sikumwamini sana, ila niliona kwamba ni bora tu nimsikilize tu, na pengine ikawa ni kweli. Nilipolala tu nikawa namuona hata akipotea, na alikuwa hana uwezo wa kuweza kunipiga pale chini. Hapo niligundua mambo ya kichawi yapo sana ndani ya ardhi ya dhahabu. Maana hata Mariamu mwenyewe alionekanika kuwa ni mjuzi nayo sana. Mtihani ulikuwa mbele yangu, kwani dakika ya kulala chini ilikuwa ni moja na nikisimama kifo. Na kama nikilala ni kifo, kwani kushindwa kupambana kuliashiria kwamba kukubali kifo. Nilinyanyuka na kupiga kelele kwa nguvu kweli kweli, kuashiria hasira zangu zilikuwa zimefika kwenye kilele chake. Nilipiga chini kwa nguvu sana, nikashangaa nguvu nilizokuwa nazo tu kwa wakati huo hazikuwa za kawaida hata kidogo. Macho yangu yalikuwa yanawaka moto, kitu ambacho hata mwenyewe nilikuwa nashangaa sana. Jamaa hakutaka tena kuweza kuendelea kupigana na mimi, alipiga magoti na kuomba nimsamehe tu kwa kufanya kosa la kupigana na kiongozi mkuu wa ardhi ya dhahabu. Hasira nilizokuwa nazo zilinifanya nisimsikilize kabisa yule jamaa. Nilimfuata kwa kasi kweli kweli, nikampiga ngumi kifuani. Mkono wote ulizama kwenye kifua cha yule mtu. Nilipovuta kifua kilifunguka na damu nyingi sana zikaluka na kuniogopesha hata mimi mwenyewe kwa nguvu ambazo sijui nilikuwa nimezipata wapi. Nikaendelea kupiga kelele na mwisho wa siku nilidondoka na kuishiwa nguvu, na Mariam alikuwa wa kwanza kupanda ulingoni kuja kuniona. Kwa mbali niliweza kumuona na sauti yake nilisikia kwa mbali sana. Nitamani sana kuweza kuongea chochote kile, lakini mdomo ulikuwa umechanika na ulikuwa na maumivu makali sana. Mwisho nilifumba macho na fahamu zangu zikapotea na sikujua nini ambacho kilitokea baada ya pale. Siku nakuja kuzinduka nilijikuta nikiwa nipo kitandani na pembeni yangu Mariam alikuwa kalala usingizi fofofo. Ilikuwa ni usiku sana. Nilisogea mpaka dirishani. Kama unavyojua kabisa nyumba za kifalme zinakuwa na madirisha makubwa mno. Nilisimama hapo na kutazama himaya hiyo ilivyokuwa kubwa. Zilionekana taa tu kuwaka na wanajeshi waliokuwa wakilinda eneo hilo wakitembea tembea tu. Hivi unajua umelala mfululizo leo siku ya 4? Aliongea Mariam kunishtusha kutoka kwenye mawazo yangu ambayo nilikuwa tayari nimezama kufikiria. Hata sikumbuki. Alafu mbona nimeamka nikiwa sina maumivu wala kidole chochote kile? Wamekutibu waganga. Hey, mdomo wangu hapa ulichanika kabisa, imekuwaje kwamba umepona ndani ya siku moja tu? Hilo sasa unatakiwa kuwauliza wao na sio mimi. Mariam aliongea na kunyoka kitandani na kunifanya ghafla ni kubwa na kigumizi. Alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa. Balaa jingine hili. Kama nilivyokuwa nimewambia kwamba Mariam alikuwa ni mzuri, alafu nikamwona akiwa mtupu, ni hatari kuliko hata kutegwa bomu yani. Hey, what are you doing? Umelala na mimi hata nguo tu hujavaa, unafikiri kwamba nini wewe mwanamke? Unafikiria nini? Yani nalala na mume wangu alafu eti nivae nguo, utaratibu wapi wa sasa? Unasemaje mume wako nani? Mume wako nani mimi? Kama bado una usingizi lala mume wangu. Usiku sana sasa hivi eti. Mariamu alinichanganya kuliko kawaida, sikutarajia eti kama anaweza kusema kwa kujiamini kabisa namna ile. Alikana kunielekeza kwamba mwanamke wa kwanza kugusana naye baada ya kile kitambaa kumwangukia, basi huyo ndo utakuwa unatakiwa kumuoa. Moyoni nikafurahi sana uzuri wa Mariam bwana. Ungeweza kumshawishi mwanaume yeyote yule kumpenda, na sio tu kila mwanaume angeweza kumwingia Mariam. Alikuwa anaonekana ni mwanamke wa hadhi ya juu tangu nimekutana naye kwenye mazingira mabovu sana. Alinisogelea taratibu kwa kinilegezea macho yake tu makubwa na mazuri haswa. Mapigo ya moyo yalibadilika na kuanza kwenda kasi. Alinisogezea midomo yake tu nikapokea bila hata taarifa kufika kwenye ubongo, na shughuli ya kubadilishana mate ilianzia hapo. Kila nilipokuwa namgusa alikuwa akisimka sana, alikuwa anajikunja kunja tu kama kambale akitolewa kwenye maji. Kama kuna siku ambayo nilianza kufaidi watoto wazuri, basi ase nilianza siku hiyo. Joto la mwili lilipanda kadri nilivyokuwa nazidi kupapasana na kadri ambavyo nilikuwa nabadilishana mate. Matiti mazuri ya duara yaliyokuwa yamesimama vizuri kabisa kifuani mwa binti huyo, niliweka mmoja mdomoni huku moja nikawa nalichezea tu chuchu kwa kiganja cha mkono wangu mwingine. Hapo Mariam alikuwa anatoa sauti ya miguno tu ya raha alizokuwa anazipata. Nyoka wangu alikuwa amecharuka mbaya mbovu.
Alikuwa anataka tu pango tu aanze kuteleza bwana. Mariam hakuwa nyuma, alipaka mate kwenye kiganja chake na kushika tango langu na kulipapasa tu kwa muda, kisha alipaka tena mate kwenye kitumbua chake, kisha alichomeka mwenyewe na kuanza kunipa viuno vya hatari. Taratibu kasi yangu ilianza kupungua na Mariam aliutawala mchezo na kuonesha jinsi gani alikuwa anajua kukuna nazi ili tu zito la nazi lipatikane. Alikuwa akizungusha kiuno huku akinitazama kama anatamani kunimeza hivi. Sikujua kama nimshike wapi, maana utamu ulinifika kisogoni. Wanawake hao bwana, kuna mafundi. Yaani ukiona mtu kaonga gari tu usimlaumu na kumuona kwamba ni mzembe tu. Uliza nini anapewa. Nilipiga bao la kwanza baada ya kupewa kiuno cha taratibu kabisa kama tunacheza blues hivi. Hakuniacha nikapumzika, aliniamsha dude na kulichomeka tena kwenye tamu yake, kazi ikaendelea kama kawaida. Hapo nikagundua kwamba licha ya uzuri aliyokuwa nao Mariam, alikuwa ni fundi haswa kwenye mtanange wa 6 kwa 6. Siku hiyo nilipata utamu ambao sikuwahi kabisa kupata licha ya kuishi maisha ya anasa sana, kipindi ambacho nilikuwa nipo kwenye genge la madawa ya kulevya la Fiji. Niliwatumia wanawake wengi sana, ila Mariam alijua kuikatikia. Yaani akianza kuzungusha kiuno hautamani hata ufike mwisho wa safari. Baada ya mimi naye kulizika, tulikwenda kuoga na kurudi kulala mpaka kulipokuwa kumekucha. Mariam alikuwa ameshaamka na kuniandalia nguo zangu za kijenerali kabisa. Nilitakiwa kuzivaa na kwenda kuongea na wananchi wangu nikiwa kama kiongozi mkuu wa eneo hilo. Nilioga tena ili kuweza kutoa uchovu, kisha nilizivaa zile nguo nikaenda mpaka kilipo kiona kujitazama. Jenerali Zonga, nilitamka kimoyomoyo na kuishia kucheka tu. Mariam aliongoza njia na mimi nilikuwa namfuata nyuma huku nikiwa na presha kubwa. Watu walikuwa ni wengi sana na walikuwa hapo kwenye uwanja wa wazi tu. Mtihani mwingine mgumu naenda kuufanya kwenye maisha yangu ambayo yalikuwa naenda kama ndoto tu hivi. Fiji hakukubali kupotea kwa mtu wake, na alipochunguza kupitia mtandao wake mkubwa wa majambazi na wanyang'anyi, walifanikiwa kumjua Diana halisi na wakamtafuta mpaka alipo. Yeye ndiye aliyetuma wale watu kwenda kummaliza Diana. Bahati nzuri au mbaya, risasi hazikumpata yeye, zilimchapa Dolin ambaye mpaka muda huo alikuwa yuko taabani kitandani. Madaktari wa hospitali kubwa ya Muhimbili bado walikuwa hawajakata tamaa kabisa ya kupambania uhai wa binti huyo mrembo sana. Diana alikuwa hatulii kwenye kiti muda wote, alikuwa akimuomba Mungu tu kwamba msaidie binti huyo, alikuwa bado ni mdogo sana kufa katika umri huo. Simu yake ilipokea ujumbe kutoka kwa bosi wake akijibu swali lake kuhusu alama za wale watu ambao walizokuwa nazo kule shingoni. Majibu yaliyokuja kumuongezea mawazo tu, kwani walimwambia kwamba walishindwa kupata kundi halisi kabisa na inaonyesha kwamba walikuwa ni wahuni tu wa mtaani na walipewa kazi na mtu ambaye alihitaji sana kumuua. Ila alipewa jina la mahali ambapo anaishi mtu mmoja maarufu sana ambaye anayajua makundi makubwa mengi ya kihalifu. Alichotakiwa kufanya ilikuwa ni kwenda akiwa na kiasi cha pesa tu cha kutosha kumshawishi mama huyo kumsaidia kuijua kundi hilo ni lipi. Diana hakubaki hospitali, alitoka akitanguliza simu kwa msaidizi wake tu wakutane nyumbani kwake tu akiwa na pesa kama milioni 5 hivi alihitaji kuzitumia siku hiyo hiyo. Alikuwa wa kwanza yeye kufika nyumbani, na baada ya muda si mrefu msaidizi wake alifika na kumpatia pesa hizo, kisha aliondoka na kumwachia gari ambalo pia alihitaji kulitumia. Tandale kwa Kidogori njiani, mama muuza sambusa. Maelezo yaliishia hapo. Alichokuwa anatakiwa ilikuwa ni kwenda huko kupata msaada, la sivyo muda wote kuanzia hapo anaweza kushambuliwa tena na watu asiowajua wanatokea wapi. Aliingia kwenye gari na kuelekea huko Tandale kwa Kidogori. Muda si mrefu alikuwa tayari mitaa ambayo alishakutana na vibaka kadhaa ambao walijaribu bahati yao tu kwa siku hiyo, lakini walipooneshwa tu bastola walitoka nduki balaa. Kaka samahani, naulizia tu kuna mama mmoja hivi anauza sambusa njiani mida ya jioni hivi mitaa hii. Hivi dada, akili zako zipo sawa kweli eh? Umeshasema kwamba mida ya jioni, mchana sasa hii hapo unaulizia tu, sasa mimi nikujibuni labda. Samahani kaka, na shida naye sana. Sasa kama mtu una shida naye sana, Wenzako waga hawaulizii tu mikono mitupu. Hebu jiongeze hapo nikuchoreshe mpaka nyumbani kwake yani. Aha, sawa kaka, nikupe kiasi gani? Wewe nitemee tu hata buku tu hapo, buku mbili, afu na mimi niishi mchana usu, unajua tena. Okay. Diana alitoa noti ya Msimbazi na kumpatia jamaa. Da! Jamaa kaona kwamba isiwe tabu. Alimpeleka kabisa mpaka karibu na nyumbani kwa mama huyo. Hakufika, walisimama kwa mbali kidogo ili asije kuonekana mnoko.
Pale unapoona pale ndio nyumbani kwa huyo mama unayemtafuta. Yaani ukifika pale usiwe na mbwembwe kabisa, maana hachelewi kabisa kukuitia watu yule mama. Tena na ulivyovaa hivi kinadhifu, unaonekana kabisa kwamba ni askari, yani noma sana ise. Kijana yule alitoa maelekezo ambayo yalitosha kabisa kuweza kumuelekeza Diana ni aina gani ya mtu anaenda kuonana naye. Anaitwa Bibi Kidore. Kwa hiyo ukifika piga hodi. Mlango wake uga ufunguliwi mchana mpaka jioni, na ndio uwaga anatoka kwenda kwenye biashara yake. Usikate tamaa, we gonga tu mlango mpaka afungue, hata lisali zima we endelea tu. Mama huyo ana nyodo sana yani. Nyumba yake ni kubwa lakini hajapangisha mtu yoyote ule, Na ana kiburi kutokana na kuwa na pesa, na watu wengi wanasema hivyo. Sawa, asante sana kaka, umenipa maelekezo mengi sana, hebu shika na hii hapa. Diana alimuongezea na 10,000 nyingine. Jamaa alishukuru sana. Halafu usimwambie kwamba shikamoo wala usimuite mama. Hana mtoto, kwa hiyo anachukia sana kuitwa mama. Sawa sawa, nimekupata. Usiwe na haraka sasa, nisikilize. Ukienda pale ukaribu mara moja tu hakusikilizi tena. Okay, niambie. Kama una pesa unahitaji kumpa, tanguliza pesa, yani muoneshe pesa, hapo utakapofungulia mlango utaingia ndani bila neno. Okay, nashukuru sana. Jamaa alienda mlangoni hapo, kisha jamaa kaenda zake. Alianza shughuli ya kugonga mlango huo. Zaidi ya nusu saa alikuwa akipiga tu hodi bila kukata tamaa. Watu wakawa wanapita wanamshangaa sana. Mwisho mlango ukafunguliwa na Bi Kidole alitoka na kumuuliza Diana, unataka nini? Diana bila kuchelewa akafungua mkoba wake ambao ulikuwa umejaa noti nyekundu. Haraka Bi alifungua mlango na kumwacha Diana kaingia ndani, na kisha alitangulia mbele na Diana akamfuata nyuma. Hapo Diana alishangaa sana, ndani ya nyumba hiyo hapakuwa na chochote zaidi ya vitu vichache ambavyo alivitumia kupikia sambusa tu. Kitu kingine ambacho Diana alikishangaa sana, mama huyo alikuwa na mchoro kama ule aliokuwa amekuja kuulizia hapo. Yeye pia alikuwa nao shingoni. Diana akajua kabisa kwamba sasa hapa ni kama vile kuingia kwenye mdomo wa mamba, basi amenasa haswa. Akajivika moyo wa ujasiri na kuzichanga karata zake vizuri kabisa, ili atakapokuwa ameanza kucheza dhidi ya huyo mama ajue kabisa kwamba anashinda huo mchezo. Walikaa kwenye kiti na mama huyo alikwenda kumletea kinywaji ambacho baada tu ya kupokea na kunusa wakati akiwa anataka kunywa, aligundua kwamba kuliweka dawa ya kumlaza mtu usingizi iwapo kama atakunywa kinywaji hicho na kukimaliza. Alikunywa funda moja kisha akafungua picha zile na kumuonesha mama huyo, kisha akamsukumia begi lilokuwa na pesa kama milioni 2 hivi. Alichukua kile kinywaji na kukinywa chote, kisha akamuuliza yule mama kuhusiana na ile alama pale. Hebu subiri, nikaweke hizi pesa ndani kisha narudi hapa na laptop yangu tupate majibu sahihi. Aliongea Bi Kidore baada tu ya kumtazama sana usoni Diana, akanyanyuka hapo kitini kwenda chumbani kwake. Huko nyuma Diana alikaa vizuri na kuanza kufanya tiba ambayo ataitoa ile dawa ya usingizi mwilini mwake. Alijitahidi sana kukaza misuli ya tumbo lake tu mpaka jasho likaanza kumtoka mwili mzima. Baada ya nusu saa alisikia mlango wa chumba kwa yule mama ukifunguliwa, na hapo hapo akajifanya amelala usingizi mzito kwenye kochi hilo hilo. Ah, mgeni wangu jamani, umeshalala? Aliongea Bi Kidole huku akiwa anaweka laptop yake mezani na kumpima imani Diana ambaye hata hivyo alikuwa amechelewa, kwani mwenzake alishaanza kuzicheza karata zake mapema sana. Alijifanya kumwamsha, lakini wapi, Diana alikuwa amejilaza kama yupo kwenye usingizi kweli, na hapo Bi Kidole alianza kucheka kwa kujiona mshindi. Hebu muje na wenzako, yule mtoto nimeshamtia mikononi mwangu hapa na hawezi kabisa kutoka. Hebu fanyeni haraka sana, nataka tu tumalize hii kazi leo leo na sitaki kabisa uzembe wote ufanyike, sawa? Bi Kidole aliongea na simu huku akiwa anaenda chumbani kwake na kumwacha hapo Diana na ile laptop. Hakuchelewa kurudi kutoka huko chumbani, lakini alipotazama alipomwacha Diana hakuwepo na hata laptop yake pia haikuwepo. Alichanganyikiwa na hakuamini kabisa alichokuwa anakiona. Moyo wake ukamwenda mbio sana. Laptop hiyo ilikuwa na kila kitu kuhusu kundi hilo. Basi bwana, turudi kwa Profesa Mark Cosmas. Alikuwa bado yupo kwenye mchuano mkali dhidi ya watu wa Zonga. Bado alikuwa wanampa muda wa kujitokeza kabla hawajaamua kumvalia njuga na kumfundisha adabu. Muda huo alitumia kumtafuta na kumpata Dula, na yeye ndiye mtu ambaye alikuwa yuko nyuma ya mauaji ya kiumbe huyo ambaye alikuwa tayari kabadilika haswa. Siku ambayo Daniel anaenda kumkamata Dula, yule hakuwa Dula halisi, alikuwa ni mtu ambaye aliandaliwa na profesa ili kuja kutumika kama sadaka tu siku ambayo Dula angeanza kutafutwa na watu wema. Kijana huyo ambaye familia yake ilipewa milioni 50 na yeye akakubali kwenda kufa kifo cha kutisha, alifanikiwa pakubwa sana, kwani mpaka sasa Dr. Jacqueline alikuwa yuko mtegoni. Delfina alikuwa ni kila kitu kwenye maisha ya Dr. Jacqueline, alikuwa kama roho yake yani.
Kitendo cha watu hao kuweza kumshikilia mtoto wake, walikuwa wanatafuta ugomvi mkubwa sana. Dr. Jacqueline alimpigia simu Daniel na kumueleza kila kitu. Daniel alijiona ni mzembe sana kuona kafanya kazi ya kiwango cha chini kiasi hicho. Haraka walipanga kwenda kukutana sehemu, walihitaji kufanya kitu kabla hakuja kucha ili tu kuokoa maisha ya mtoto wa Dr. Jacqueline. Baada ya nusu saa walikuwa wako pamoja na Daniel. Alikuwa ametumia uwezo wake kuweza kupata wapi simu ile ilipokuwa imetoka. Walipoipata tu walipakiana kwenye pikipiki ya Daniel na kwenda eneo hilo ambalo simu hiyo ilionekanika kwamba ilikuwa imetoka. Basi bwana, tangazo la Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuhamisha makao makuu ya nchi kwenda Dodoma ndio ambalo lilifanya kujengwa kwa magorofa mengi ambayo hata hivyo hayakumalizika katika ujenzi wake kutokana na makampuni mengi kushindwa pesa. Hali hiyo ilifanya kuwepo kwa mapagara mengi ambayo yalikuwa ni kama magofu na humo matukio mengi sana sana ya kihalifu yalikuwa yanafanyika. Serikali iliweka ulinzi wa kutosha eneo ambalo lilishapachikwa jina la magofu na wananchi wa Dodoma mjini. Raia yote hakuruhusiwa kabisa kufika kwa kuhofia usalama wake. Mvua ilikuwa inadondoka ya kutosha tu siku hiyo, na katika eneo hilo hapakuwa na polisi hata mmoja. Kitu cha kushangaza sana, ndani ya moja ya ghorofa ikasikika sauti ya mtoto akilia sana kwa muda mrefu bila kupata msaada. Dr. Jacqueline pamoja na Daniel walifika eneo hilo, na sauti hiyo iliposikika tu alijua moja kwa moja ni mtoto wake. Haraka sana alikimbia kuelekea ghorofani, lakini chini tu palikuwa na vikwazo. Wanaume wawili waliokuwa wameshiba walikuwa wanamsubiri yoyote atakayekuja kuingia ndani. Alitakiwa kuangusha kwanza hao watu ndo aingie ndani. Alipoona tu alifunga breki na kujiweka sawa kuwakabili watu hao ambao walionekanika kuwa imara sana. Wewe nenda ndani kwa ukampambanie mtoto, hawa vibonge niachie mimi. Hawataweza kabisa kuchukua hata dakika 5 hawa. Daniel alimwambia Dr. Jacqueline aingie ndani kumwahi mtoto wake kwanza, maana wakichelewa tu yanaweza kumpata madhara. Dr. Jacqueline akarudi nyuma na kuwafuata kwa kasi, akiwazuka vile anataka kuruka teke juu, wakaweka ngao kukinga teke hilo, na Dr. Jacqueline aliwapita kwa wepesi kwelikweli na kuacha wakiwa hawajaamini kapita vipi kati yao. Walipogeuka mfuata, Daniel alikuwa yuko mbele yao kuwazuia. Ulianza kupigwa mkono wa kiwango cha juu. Daniel alikuwa ni mkali wa kupiga ngumi nzito na za kiwango cha juu sana. Ngumi yake ilikuwa ikitua popote pale ni balaa nzito kabisa kwenye mwili wako. Wanaume wale waliokuwa wanajiona wapo fiti walishangaa sana, uwezo wa kijana huyo ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana. Daniel aliwapa vitasa vya uhakika, na dakika 3 tu mbele hakuna hata mmoja kati ya wale wawili aliyekuwa na uwezo hata wa kuongea. Tayari alishawavunja taya za meno yao, huku mbavu kadhaa zilizokuwa zimevunjika kwa kukutana na mkono mzito wa mwanaume huyo. Alijinyosha na kujiweka sawa, akapanda gorofa ya kwanza, hakukuta mtu. Ila alipopandisha juu ya gorofa la pili alikuta Dr. Jacqueline akipambana na wanaume wengine watatu, tena walikuwa wanaweza kweli kweli yani. Waliungana na kuanza kuwapa kichapo cha uhakika. Daniel alipiga sana ngumi na kumlinda Dr. Jacqueline wakati mwanadada huyo alikuwa anapiga sana mateke. Pambano lilikuwa zito kila walipokuwa wanamdondosha mmoja na kupambana dhidi ya wawili. Baada ya muda walikuwa wanaamka na kurudi na moto wa ajabu kweli kweli. Walikonyezana na kuoneshana ishara ya kitu, na hapo walichomoa bastola zao kwa kasi sana, wakalenga vichwa vya walinzi hao na hadithi ya hao watu ikaishi hapo. Walipandisha juu na kwenda kumkuta Profesa Maki Cosmas na Dula wakiwa na walinzi wao tu wengi sana. Yaani wakianza kupigana moto utawaka hatari. Kimya kati yao kilitawala kabla profesa kuanza kucheka kwa mbwembwe kwelikweli nyingi sana. Mpo 11 tu, lakini mnajiona kwamba mnaweza kuzuia uhalifu nchi? Eti watu wema bado wapo na wanaishi? Dunia imeisha hii, hakuna mtu mwema hata mmoja, wote tuna roho mbaya, tuna za kishetani. Nchi na polisi zaidi ya milioni 2 mpaka sasa hivi, lakini bado tu hawajaweza kabisa kumkamata the beast. Hapo alikuwa anamzungumzia Dula. Nyie mpo 11 tu, mtaweza kweli kufanya hiyo kazi? Hata mara moja, labda tu mimi kama nitakuwa nimekufa, ila hamwezi hata kidogo. Profesa aliongea maneno ya kejeli sana kwa Dr. Jacqueline pamoja na Daniel ambao walikuwa hapo kimya tu, akili zilikuwa zinafanya kazi jinsi ya kuweza kumpata kwanza mtoto kisha maneno yafuate. Wakiwa wamesimama, Dula alifanya kitu cha kushangaza sana. Alimchukua mtoto na kumtupa kutoka ghorofa ya 4 mpaka chini huko. Dr. Jacqueline kwa muda alihisi kama vile anaota kwa kile alichokuwa anakiona. Akili ilihama na akashindwa kabisa kuelewa nini anafanya.
Daniel aliwaza kitu cha haraka haraka, akamshika mkono Dr. Jacqueline na kuruka naye tu kutoka hapo gorofani. Kitu hicho kiliwashangaza sana profesa pamoja na Dula na wale vijana wengine waliobaki pale juu wakiwa wanashangaa tu jinsi watu hao walivyoamua kujitupa kwenda chini. Daniel alitangulia chini na kujibamiza kwa nguvu sana, kwani juu yake alikuwa amefuata Dr. Jacqueline ambaye baada ya kutua tu chini hapo ndipo akili zikarudi sasa kichwani baada ya mshtuko. Mchukue mtoto, umwaishe hospitali, anaweza kabisa kupona, hebu fanya hivyo haraka sana. Daniel alitoa sauti kwa mbali sana kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa nayo, na alionekanika dhahiri kabisa pale chini alikuwa amefika, hawezi tena kuinuka. Dr. Jacqueline alimtazama Daniel kwa uchungu sana. Alikuwa amejitoa sadaka ili tu yeye aweze kumfikia mtoto wake kwa haraka sana. Delfina alikuwa kimya kama alikuwa ameshakufa hivi na hakuonyesha dalili zote zile kama anaweza kuja kufumbua tena macho yake. Kwa mbali aliwaona watu wa profesa wakijitahidi kushuka haraka haraka ili kuwahi hapo chini. Fanya haraka Jack, mtoto hatakiwi kabisa kufa mikononi mwa hawa watu, hebu fanya haraka. Daniel alimwambia tena, na baada ya kumuona kama vile bado yupo taratibu sana, Dr. Jacqueline alinyanyuka na kumbeba mtoto wake na kupanda kwenye pikipiki. Alifumba macho na kuchoma bastola yake. Shoot, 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 shoot. Ilikuwa ni sauti ya Daniel baada ya kuona bado Dr. Daniel ana sita sita tu kufanya alichokuwa anataka kukifanya. Alitakiwa kumuua kwa kumpiga risasi tatu kichwani. Hakuna mshirika yoyote kutoka ndani ya kundi la watu wema ambaye pumzi yake ilitakiwa kukatizwa na mtu mwingine isipokuwa mtu kutoka ndani ya kundi hilo. Dr. Jacqueline akafyatua risasi na kusambaratisha kichwa cha Daniel, na mwisho wa mwamba mmoja ukawa ndo huo. Aliwasha pikipiki na kuondoka kwa kasi sana. Muda huo mvua ilikuwa imepungua pungua hivi kunyesha, basi aliweza kuona mbele vizuri sana. Uchungu aliokuwa nao moyoni ulikuwa sio wa kawaida. Kumpoteza mtu kama Daniel ambaye alikuwa ametoa maisha yake kwa ajili yake na mtoto wake ilikuwa inauma sio kidogo. Aliapa kuja kulipiza siku moja. Haraka alienda mtoto wake mpaka hospitali kule anapofanya kazi, na hapo alipokelewa na wenzake. Walimwonea huruma sana, kwani mtoto alionekanika kuvunjika vibaya sana na licha ya kutoka damu. Dr. Jacqueline alitia huruma sana, ilihitaji moyo mgumu sana kumtazama na ukazuia machozi yako. Basi bwana, tuache hilo sakata la Dr. Jacqueline, tuje upande mwingine wa simulizi yetu. Christina Makombwe ni binti wa Kizimbabwe ambaye alizaliwa nchini Burundi na kisha alikulia kwenye kambi ya wakimbizi kule Kigoma baada ya kupotezana na wazazi wake wakikimbia mchafuko wa kisiasa ndani ya nchi hiyo. Anaungana na Lozi wa Vimbaro, binti kutoka kwenye familia ya kimasikini sana kwenye mji wa Kasulu mkoani Kigoma. Wanakuja Dar es Salaam kuja kufanya kazi za ndani kwenye nyumba za matajiri. Wanabahatika kupata kazi za ndani ya nyumba ya mama mmoja hivi ambaye hakuwahi kabisa kupata mtoto, hivyo anawalea kama watoto wake kabisa, ila wanamsaidia tu kufanya kazi. Wanaishi kama mapacha na wanapendana sana. Baada ya kufanya kazi kwa muda, wanamuoa bosi wao na kupata pesa nyingi sana. Maisha yao yanabadilika ghafla na kuanza kuishi maisha ya anasa na starehe kubwa ndani ya jiji. Wanakuwa maarufu sana kutokana na kujihusisha na mahusiano na wasanii wa kiume maarufu ambao wanapenda vitonga. Pesa inayotoka bila kuingia huwa haijawahi kabisa kudumu hata siku moja, kwani baada ya miaka miwili tu walifulia choka mbaya. Marafiki, yani watoto wa mjini, wanawakimbia na kuwaacha kwenye msoto mkali sana. Wakiwa wana hasira za kuporomoka kimaisha, wanaanzisha kundi lao peke yao tu la kuteka watoto wa watu matajiri, kisha wanalipwa pesa ili kuwaachia. Moja ya watu ambao waliwahi kumteka ni Berinda. Walimkamata kipindi yupo mtaani tu akihangaika kumtafuta Dula. Walipata pesa nzuri sana na ikawarudisha kwenye njia, na waliendelea na kazi hiyo tu. Kama ikitokea mtu amemteka mtoto wake alafu analeta mchezo, walikuwa wanaua kabisa. Hofu kwa watoto wa watu wenye pesa iliongezeka sana. Muda wote roho zilikuwa ziko juu juu kuogopa kuwapoteza vipenzi vya mioyo yao. Christina, kuna mtu anataka atupe dili moja kubwa sana hapa. Yaani kaniambia kabisa kwamba likikaa sawa basi mimi na wewe ni matajiri wakubwa sana. Aliongea Rosie huku akiwa anampa maji ya kunywa ndugu yake ambaye alikuwa yuko busy na simu yake tu akiperuzi mitandaoni. Je, kwa nini asifanye hilo dili kama linaweza kumpatia pesa nyingi sana? Alichoniambia kwamba hilo dili haruhusiwi kuingia mwanaume yeyote ule, na ndio maana katutafuta sisi ili tuweze kuifanya hiyo kazi. Sasa kasema kwamba tunaweza kutengeneza kiasi gani kutokana na hiyo kazi? Hebu subiri kwanza, mtu mwenyewe hapa ameshafika hapa. Rosie alisimama Na kwenda kufungua mlango, na aliingia kijana mmoja mtanashati sana na kwenda kukaa karibu kabisa na Christina. Okay, let's talk about your deal. Tusipoteze muda hapa kuanza kutazama tazamana ovyo ovyo. Aliongea Christina akionekana yupo serious sana, tofauti na Rosie ambaye alikuwa anacheka cheka tu. Sawa, naitwa Black na mimi ni mwizi kama mlivyo nyie, ila mimi ni mwizi ambaye nafanya madili makubwa sana. Kwa sasa hivi siwezi kufanya dili ambalo lipo chini ya bilioni 5. Alijitambulisha kijana huyo na kuwashangaza zaidi madada hao wawili. Kiasi cha bilioni 5 ilikuwa ni pesa nyingi sana, na kama watafanikiwa kuipata hiyo pesa basi wangeishi vizuri sana. Okay, hiyo kazi ni kazi gani na sisi tunapata kiasi gani kutoka kwenye hiyo kazi? Ah, sawa. Cha kwanza kabisa naomba kwamba mtambue kazi hii ikikamilika hamtofanya wizi tena kwenye maisha yenu. Na pili, malipo haya mtapanga nyie na sio mimi, kwa sababu mkifanikiwa tu kufanya huu mpango tu basi mnaweza kabisa kupata pesa mtakayoitaka nyie. Hey, kuwa serious basi. Yaani mimi nijue basi kama tutakubali au vipi. Okay. Na naenda kwenye dili lenyewe. Kuna kituo kinaitwa St. John's Center, kinalea watoto yatima kwa kiwango cha juu kuliko chochote hapa barani Afrika. Kituo hicho kina pesa nyingi sana, kina watoto 22 tu ambao wote wanasoma nje ya bara la Afrika. Anamiliki kituo hicho ni kijana tu, ila ana pesa nyingi sana. Nasikia anaitwa Zonga. Namjua kwa sura tu, ila mambo yake mengine sisi hajui. Watoto hao wanakaa humo kwa mwaka mzima kasoro miezi mitatu tu ambayo wao wanaenda Tanzania, na wanaishi kwenye kituo hicho hicho kilichojengwa Sarasara pale. Ni sehemu yenye ulinzi mkali kuliko sehemu yote ndani ya nchi. Watu wanaolinda ndani ya kituo hicho ni watu makini sana na wana uwezo mkubwa sana. Na ndani ya kituo hicho hakuna mwanaume yeyote anayeruhusiwa kuingia, na watu wanaofanya kazi ndani ya kituo hicho inasemekana kwamba ni watu kutoka kundi la watu wema. Iwapo mtafanikiwa kumteka mtoto mmoja tu na kutoka ndani ya kituo hicho, basi mtakuwa mmefanikiwa kupata pesa kuanzia bilioni 10 10 hivi kwenda mbele huko. Itatokana na kwamba nyinyi wenyewe mnataka kiasi gani. Ila hii kazi ni hatari kuliko kazi zote mlizowahi kuzifanya, kwani inasemekana Zonga mwenyewe akijua kuna kuwa hamna namna ya kukimbia yote ile. Kama mpo tayari kufanya hii kazi, mimi nitawapa tu mipango ambayo itaweza kuwasaidia kuingia mle ndani, na baada ya hapo mtatumia uwezo wenu sasa. Black alimaliza kuelezea kazi hiyo na kusubiri majibu kutoka kwa wadau wawili. Umesema ni sehemu yenye ulinzi mkali kabisa na umesema kwamba ni watu wema. Hapo vipi, imekaaje hiyo? Kama sijaelewa hivi. Na tunaweza vipi kuweza kuingia sehemu yenye ulinzi mkali na watu wanaolinda unasema kwamba ni watu wenye uwezo mkubwa sana? Hilo lilikuwa ni swali la Loziro ambaye alionekanika kutokuelewa kuhusu watu wema kuwa na ulinzi mkali. Mimi nataka tu niambie kwamba tu tunaingia vipi sehemu kama hiyo? Masuala mengine eti hapa sijui eti ni kelele tu. Yaani bora kabisa kufa lakini sio kuacha dili kama ile pita hivi hivi. Christina aliongea jambo lake na kumfanya Black atabasamu zaidi na zaidi. Okay, wale ni watu kutoka kundi la mtu mmoja hivi tajiri sana ambaye anaitwa Zonga. Hivyo watu wengi sana hawajui, ila serikali inajua kuhusu hilo na inamtafuta kila kukicha, ila haijafanikiwa kabisa kumpata. Tuachane na Zonga mwenyewe, maana huyo hapo hatumwezi hata kidogo, ila bado wafanyakazi wake wana uwezo mkubwa sana sana. Na kuhusu njia yenyewe kuweza kuingia mle ndani, mimi tayari nimeshanunua kampuni ya kubeba taka mle ndani, Na kuanzia wiki ijayo itakuwa inafanya kazi mle ndani. Nataka nyie ndo mfanye hiyo kazi. Nadhani kabisa kama mtafanikiwa kumpata huyo mtoto mmoja tu, na tutatengeneza pesa nyingi sana. Vipi, mko tayari? Black ambaye sisi tunamjua kama tapeli mmoja mkubwa alikuwa na waseti Christina na Rosie wajae kwenye 18 zake tu, kisha atajua yeye atakachowafanya wakishapata hiyo pesa. Wadada hao bila kujua ugumu wa kazi hiyo na mtu anayefanya naye kazi, walikubali moja kwa moja kuifanya hiyo kazi wakihisi kabisa kwamba wanaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Christina na Rosie walikubaliana na Black, wakapanga mipango ya hapa na pale. Kilichobaki ilikuwa ni utekelezaji tu wa kazi hiyo. Basi bwana Zonga alikuwa bado anaendelea kumsimulia Farida safari yake ya maisha mpaka kuwa mtu hatari sana. Wamekaa hapo zaidi ya siku mbili sasa, akimpa tu hadithi kabla ya kuongea dili lao. Basi nisogea mbele na kuambia watu kwamba nahitaji kuona utajiri wetu ukiongezeka zaidi na zaidi, na tuwe na miliki yenye utajiri mkubwa zaidi duniani. Ishi maisha marefu mfalme, ishi maisha marefu mfalme, ishi maisha marefu tajiri wetu.
Watu wale walipiga magoti na kuongea kitu hicho kwa sauti ya juu sana. Maneno ya kuongea yalinishia, nikawaambia wasaidizi wangu kwamba waniongoze njia nikaone utajiri wa ardhi ya dhahabu. Wale waganga sita bwana walinizunguka na kunipeleka huko uliko kwa utajiri wa eneo hilo ambalo inasemekana kwamba ndio eneo tajiri zaidi Afrika Mashariki na Kati. Huko nilienda mimi na wale waganga tu. Tuliingia kwenye mlango wa chumba kimoja hivi, na humo kulikuwa kuna mlango wa kuingia iliko kuwepo dhahabu yenyewe. Tuliingia huko chini na wakawasha taa, nikaanza kujionea pesa na madini mengi kabisa yaliyokuwa huko chini. Macho yangu ya kuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona, kwani nilikuwa nahisi kabisa kama nipo ndotoni. Kulikuwa kuna masharfu yenye dola tu za Kimarekani mpya mpya nyingi sana. Yaani pesa ilikuwa ni nyingi mpaka inapitiliza kabisa. Ukija kwenye upande wa dhahabu sasa jamani, ilikuwa ni nyingi sana. Waganga wale wakaniambia kwamba ukiachana na utajiri wa watu ambao niliokuwa nao, hizo pia ilikuwa ni mali zangu zote. Nikashangaa sana na kuwauliza mara mbili mbili, lakini jibu ilikuwa ni moja tu, kama mali zote zile zilikuwa ni za kwako. Nikashangaa sana na kuwaza ghafla tu kwamba nimekuwa ni tajiri mkubwa namna hiyo, nitafanyaje mimi na hii dunia? Nikiwa naendelea kutazama mali, ghafla nikaona mtikisiko mkubwa wa ardhi ukitokea kuashiria kama bomu lilikuwa limepiga ardhi. Wamekuja tena wale watu, mganga mmoja alisema huku akiwa anatazama kwenye kiganja cha mikono yake. Nilisogea na mimi kuweza kuona, nikashuhudia kijana mmoja akipiga kelele nyingi sana na watu wangu wote walikuwa wamepigishwa magoti. Upande mwingine kulikuwa kuna miili ya watu ambao walikuwa wamekufa kutokana na mlipuko wa bomu. Bwana we, macho yangu yaliwaka moto yenyewe. Waganga wenyewe walishangaa nilivyokuwa nimebadilika na kuwa vile. Mwilini nilikuwa na nguvu na kasi ya ajabu nilipoanza kukimbia kuwahi nje watu wangu walipokuwa wamekufa. Ni vumbi gani ambalo Zonga alienda kuliwasha huko nje kwa watu walikuja kufanya maafa kwenye hema yake? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi. Ndani ya SMX Hub tayari inapatikana sehemu ya 6 mpaka mwisho msimu wa kwanza. Lakini msimu wa pili pia unaupata huko, msimu wa tatu pia utaupata huko. Kama kutakuwa na msimu wa 4 pia utakuwepo huko ndani ya SMX App. Hiyo ni application inapatikana ndani ya Google Play Store. Ukiingia tu search SMX App ukiunganisha na kuwa neno moja SMX App, mwishoni umeweka p2. Umeona bwana? Lakini pia kama unatumia iPhone na tukunyime burudani, check kupitia 0677 062 012 uweze kujipatia simulizi hapa nzuri kweli kweli iitwayo Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6.